Chakula kilikuwa kitamu sana.
Kwa mimi unamaanisha kwamba sijui kupika?
Naona kwamba pamoja na kwamba kilikuwa kizuri, ila bado hawakufikii mapishi.
Eh.
Unajua kwamba wewe ni mtaalamu.
Asante. Eh.
Unajua sana mwanamke. Unajua mwanaume huwa anampenda mwanamke kulingana na, yaani kuna kitu ambacho kinamsababisha ampende. Aidha mimi nimekupendea mapishi. Nimependa ulivyo mzuri. Mama, hivi unajua maji ni uhai eh? Kunywa maji.
Nimeshakunywa, kunywa na wewe mume wangu.
Alafu njoo basi ukae hapa. Nikaa karibu yangu kidogo.
Na enjoy eh? Sina nini.
Ah, alafu kweli kwa nimesahau. Unajua kuna sehemu natakiwa niwahi. Eh, natakiwa niwahi kule sasa ngoja. Kuna hela labda uliona kwenye suruali.
Mimi? Ulikuwa sehemu gani mume wangu?
Unajua wewe mke wangu usinifanye mimi chizi kila siku. Kuna hela labda umechukua humu.
Mume wangu. Unataka kusema kwamba mimi nimekuwa mwizi wa hela jamani?
Sijamaanisha hivyo. Eh? Nimemaanisha kuwa labda jana nilipoenda kuoga usiku kuna labda ulichukua kwenye suruali yangu ukachukua hela.
Jamani mume wangu. Tuna miaka mingapi leo nje nichukue hela kwenye suruali yako jamani?
Sasa imeenda wapi?
Mbona unikosea heshima kiasi hicho mume wangu jamani?
Kwa hiyo tunaishi na mashetani mle ndani.
Sijajua labda ulikotoka kazini huko labda umepita sehemu labda ukujua kwamba kama hela hiyo imetoka au vipi. Sasa unaponisingizia mimi na maana mimi nimekuwa mwizi kweli mimi mume wangu?
Unajua mke wangu wewe utakuwa na shida, utakuwa na matatizo. Kwa hiyo unataka kuniambia hela tu ipotee yenyewe, yaani au mle ndani tuna mashetani, si ndio?
Mbona unaniaibisha mume wangu wewe?
Mle ndani kuna majini ambayo yanachukua hela. Hapa tuko wawili, mimi na wewe, sikuaibishi. Na kuaibisha nani? Na meza. Niambie kuna hela labda
Mbona unanikosea heshima mume wangu jamani? Hivi kweli mimi naweza nikachukua hela kwenye suruali yako? Kwa nini sikuombe? Si ningekuomba tu kama nilikuwa na shida na hela. Ningekwambia mume wangu na shida ya kiasi fulani ungenipa.
Kwa sasa hivi tutafanyaje unafikiri? Sina hela hapa na tumekula, tumetumia, tumekunywa.
Sasa
Basi kama una hela yoyote nipe sasa tulipe, nikakulipe nyumbani.
mimi nimeitoa wapi mume wangu? Nimeitoa wapi sasa hela? Nimeitoa wapi? Sasa toka jana kweli mume wangu ulikuwa hujaangalia.
Yaani wewe. Sawa basi. Salama. Habari yako? Uko wapi? Una hela ambayo inaweza kufika 100,000 sasa hivi hapo. Unaweza ukaniletea sasa hivi? Nipo hapa ambapo waga napenda kupita hapa na kunywa soda hapa na kunywa mbili tatu. Njoo sasa hivi utanikuta hapa hapo. Niko na shemeji yako. Haya. Tuna mashetani, sijui tuna majini yanaiba hela.
Yaani hata sielewi mume wangu.
Sasa si
Sielewi kabisa, sielewi hata mimi.
bora tungefuga majini yanayotuletea hela.
Naweza kuwa labda una wanawake zako huko ndio wanaokuchukulia.
Nilijua tu hii mada itaelekea huko huko. Hebu anyway, kikubwa ni kwamba pesa tunaletewa sasa hivi, tulipe tuondoke.
Sio hivyo.
Kwa hiyo hiyo mada naomba iishie hapo.
Lakini kuniambia kwamba mume wangu
Karibu bana. Karibu sana.
Karibu kiti, karibu kae.
Tena kaka makubwa. Hamna, kuna msifani na kufanya hivi kwa mambo
Ah, unawahi.
Moja.
Haya, asante basi.
Sawa basi.
Haya.
Haya shem.
Sawa mwanangu.
Haya poa.
Unashtua.
Haya, sawa.